Tena tuanze kugombaniana na usemaji, cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB siuoni. Ya nini? YANINI mie? YANINI mie? Ya nini? Nimeachia. Watu wanaweza hata kuingiza fulus ili mradi tu haki yako waifanyaje? Waibebe. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inawezekana inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana. Lakini we kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzuru kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa. Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa Katika kumsupport Mheshimiwa Rais.
makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado tunataka kufanya sijui Stiegler's Gate. Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa. Bado tunataka kufanya elimu madawati kila shule kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji, cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB siuoni. Ya nini? YANINI mie? YANINI mie? Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina wengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kaka yangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, na Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, huyu mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Sio mtu.
Sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu nikasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Ifika wakati lazima uwe na hofu ya Mungu. Sitaki niende kukaa kiongozi msemaji mkuu ambaye alitugawanyisha au vyama vikapaganyika. Sitaki. Nataka niwe kiongozi na msemaji mkuu ambaye anaunganisha watu kwa maslahi ya taifa letu. Sifa hiyo ninayo, na uwezi jua ukifungwa mlango A unaweza kufunguliwa B, ukifungua B utafunguliwa C, na kesho nyingi mno. Niombe afya, tuna uhai. Kesho yangu hamna mtu anayejua, anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimejiuzuru rasmi leo. Nishukuru familia yangu, mama yangu kipenzi, watoto wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, majirani, na niwashukuru wasanii wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Lipokeeni hili kwa upendo na amani. Nia ni kuweka mambo sawa. Tuna mambo ya msingi Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono. Shirikisho, muishi kwa amani.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na hiyo kwa ukaribu huo nikawa najiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana. Nikaja kupata jibu, Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa taarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika. Nguvu hii ingetumika kudai miraba imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini.
Upande wa mziki na upande wa sanaa. Pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa. Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja. Hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao. Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui maskini ya Mungu hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao. Wakatae Wakubali.
Wakubali.
Msemaji nini?
Moja.
Steven Whiton Mengere King.
Steve wake, Steve wake.
Wenyewe mnaniita huko TV yako. Na ninaomba nitoe ya kwangu sasa machache. Wakati wa mchakato huu nimejifunza mambo mengi kibinadamu. Unajua, ukifiwa na mwanao au na mkeo, sio wote watalia. Ukifiwa na mkeo kuna mtu anayekuja, wengine wanauliza mkeo kafa nani ni huyu? Kila mtu anakuja kwenye msiba wako na aina yake. Pindi katika mchakato huu tunao wengine marafiki zetu kupitiliza. Mungu amenipa nafasi ya kuwajua wazuri na wabaya, lakini hao wote ni mzigo wangu mie. Mimi sichagui, na ndio maana leo, Mheshimiwa Mwenyekiti utanisamehe, rais wangu, wajumbe mtanisamehe, na ndio maana leo rasmi mie Steve hatuna tofauti na Mwana FA hata kidogo. Alileta challenge zake tukazipokea, akajibiwa kwa challenge. Sina tofauti naye, rafiki yangu, kijana wangu, nimemzidi mpaka dhambi. Mpaka dhambi. Tunashikamana, nia yote nataka nimuombe popote alipo, isitoke dhana ya kumchukia mtu yoyote hapa. Kwenye mpira tuna Simba na Yanga, lakini tukikutana baa tunakunywa pamoja, tunashikamana pamoja, tunazikana pamoja. Ndio mfumo wa sanaa duniani kote, sio kinyongo, sio kubaki ukimwona mzee Yusuf alinitukana kwenye mkutano wa kina Adola, utakuwa sio mwana sanaa uliokomaa, wewe utakuwa pua. Mwana sanaa aliyekomaa, tulishindana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na Mwana FA. Nimwambie tu popote alipo, muda mwingine unapozingirwa na chawa wengi, kuna mambo mengi yanatokea. Sina tatizo na kampuni yoyote, wala sina tatizo na msanii yoyote yoyote. Na ninaomba kama kuna sehemu tulikoseana, nilikosea mimi naye ni binadamu. Kwenye vita ukikoswa risasi ya kichwa, wewe ukimpatia ya mguu peleka. Peleka. Sasa wenyewe walipiga ya mguu, mimi nikapiga ya vikaenda. Na maisha yanafanyaje? Tushikamane kujenga sanaa. Naomba kuanzia wizara yetu husika nipongeze chini ya Mheshimiwa Mchengerwa, amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Niwashukuru Watanzania wote wote, narudia hapo, niwashukuru Watanzania wote walionisapoti na wanaosapoti shirikisho kwa hali na mali. Saa ya ukombozi ni sasa kwa shirikisho kusonga mbele. Nishukuru vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa, hamna anayelipwa hapa. Utu wenu na moyo wenu wa uzalendo kuinua industry. Nyinyi katika nchi hii mna faida sana. Mungu awashukuru sana.
Mungu awabariki eh? Mungu awashukuru tena.
Awaongezee.
Mungu awaongezee. Niwashukuru wajumbe wa bodi, viongozi wa mabendi mbalimbali kwa upendo wenu. Mmenionyesha mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye bendi,
Mwanachama cha UDART,
mwanachama wa CHAMUDATA. Najua mabendi, najua matatizo ya mabendi. Wapo watu kwenye mabendi wananipinga kwenye, nimeonaona huko. Mimi sio msafi hivyo, ni binadamu, siwezi kuwa msafi hivyo. Wengine wananipiga kweli, wengine wananipiga. Sifa ya kiongozi ni kupokea, sio kupishana nao. Haujui kesho, kesho ni kubwa mno kuliko leo. Unaweza kumtukana leo mtu hapa, kesho waziri wa mambo ya ndani. Unafanya nini? Ya nini yote hayo? Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana alizindua daraja na limeitwa Tanzanite. Bado Mheshimiwa Rais anatupenda na ana nia njema na sanaa yetu, na ninawaambia kama tukiungana kweli, awamu ya Samia Suluhu tunaenda kutoboa zaidi. Wanamuziki wa taarabu ni washukuru. Mzee Yusuf nakushukuru sana, kina Misambano na wenzako wote popote walipo. Injili naomba niwashukuru sana, mmeonyesha utu wenu wa Mungu bila unafiki. Mmesimama na Mungu huyu ambaye mnamhutubia kwa wananchi, mkasimama naye kusema ukweli kwa BASATA kuhusu Steve Nyerere. Mungu anataka hivyo. Mungu hataki mambo ya mlani, mimi namfahamu vizuri, hataki mambo ya longolongo. Mungu hataka hivyo, ukinyoka umenyoka. Hey, hey. Mungu anataka B. Hataki hivyo. Mungu hataki B. Wao nawashukuru dance. Mimi dance ni mtoto wao. Kiwauliza wakina Mdowe nani, ni mtoto wao. Masaa 24 nipigiwe na dance hapa nainuka. Lakini nichukue nafasi kubwa mno kuishukuru Bongo Flava. Wamenipa challenge. Ni ndugu zangu. Na juzi nikaenda pale Mlimani kuona sijui nini nazindua ile nzuri nayo tunashukuru. Ila tusivunje umoja wetu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Na kwa kumalizia, wale wanachama wetu walikuwa wanafoka wajiunge kwenye shirikisho,
kwenye vyama vyao,
waende kwenye vyama vyao kujiunga. Tunaweza tukalifanya hili shirikisho likawa kubwa zaidi ya vile walivyofikiria, na waje wagombee vyeo kama hivi, wasiviache tu hivi hivi, alafu ikitokea kwenye mitandao kachaguliwa Steve Nyerere, nao wanatafuta trending.
waje wagombee uongozi.
Maana pale wengi walikuwa wanatafuta trending, maskini wengi wameishiwa. Kuna wengine hawajawahi kutoa nyimbo, kuna wengine hawajawahi kuona nini mashine, show hawajawahi kupata hata Mwananyamala Kisiwani, kuna wengine. Sasa ukiwaangalia hivi lakini unasema Mungu huyu, lakini ndio wanatoa mapovu, wewe ado ufai, utang'oka babu, utang'oka babu. Hata huyu siku ya mwisho lini? Lakini ukimwangalia hayupo kwenye vyama vya shirikisho, hayupo kwenye chama chake, anapata wapi nguvu ya kumsema mwenyekiti na rais?
Chama chake,
Nao tunawaomba sasa wafanyaje,
Wajisajili kwenye vyama vyao.
ndugu zangu?
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.